Walipeleka motion ya kutoa Gachagua, wapeleke pia ya kutoa Ruto. Huyo Ruto hatumtaki, na sio lazima ikuwe one term, inaweza kuwa nusu term. Kwani lazima amalize term? Hakuna mahali imeandikwa lazima amalize term. Ruto ni half term president na sio lazima amalize 2027. Bana, mtusaidie hii maneno. Hata huko nyinyi mnajua tunaumia. Hata kama mnakula vizuri Gaucho, mnajua tunaumia. Hawa Wakenya wote hawa wanaumia. Huyo jamaa tumesema sio lazima 2027.
Iliyopita Celestine niliona mmepeleka mbio kwa gari ya miraa. Natembea mmeona kama mmefukuza huku na kule. Nimeona tu mmeshika mpaka hapa kwa mnatoa mpaka mtu kwa church. Hata hamuna utu. Which country are we? Which country are we? Mnatoa mtu mpaka kwa kanisa. Mimi kitu nawaambia tu for free. Mimi ni Mjaluo pia naitwa Emmanuel Ouma Odhiambo. Lakini mtu atanitoa mlima, labda mnichimbe kaburi. 2027 Wamunyoro mpaka kifo. Na si tafadhali, whether you like it or not. Muda sema hii ukabila mnataka kuweka hapa ati wewe ni Mjaluo. Why are you talking about Kikuyu? Ama Kikuyu, ama Odhiambo, ama Okoth, ama Owino. Sitan, siritan. 2027 tuko na ballot. Tutaona nani kama ni tuua utatua sisi wote na wazazi. After umevote kaa kwa nyumba. Tafuteni watoto ambao watakuja 2027, sisi tukimalizwa na Ruto tuko naye bampa. Hivi. Usijaribu kutoka kwa barabara, ni mimi na nyinyi.
But now the celebration that we are having in this country is to bury our loved ones kupitia kwa uongozi wa William Ruto. So Mr. Speaker, I will be very loyal. Mimi ni neighbor wa Kalonzo na unajua Kalonzo ni very loyal. So I will be very loyal like him. Next time ukiniona niko na material ya kuongea. Pitisha salamu zangu kwa my mentor. Hapa kuna two mentor wangu wako hapa. Naonanga kwa clip. One of them anaitwa Kiberenge. He is my mentor. Anijui. And the other one is Jokim. He is my mentor. So ukiwaona wasalimie, wako na mtoto wanalea.
Thank you very much. Kindly 30 seconds. Kwa sababu kuna biashara nyingine inafaa tuendelee hapo.
Yes sir, mimi ni Godha Mgodhe. Kwa wale wananijua, mimi naitwa Godha Mgodhe. Jini na kuanga moja, sauti ni tamu, sura mbaya, funika na blanketi. Na leo niko tu na issue some 2 3 3 2 things to say, sawa? The first of all, I want to talk about Gen Z, huh? Not only Gen Z, hii sasa imekuwa ni kuadapt mpaka wale people ambayo hata hawana makosa. Just people are just being arrested like, yani watu wamekuwa kuku. Huh? Wanachukuliwa tu rrr, rrr, no evidence. Alafu evidence inakujanga baadaye after mtu ashakufa ndio unapata DCI sasa unatufungia barabara, no road ahead. Lakini time hiyo mtu analia atafutiwe justice, hakuna mtu yote ana work about that. Lakini mtu akikufa pap, barabara imefungwa. Imewekwa vitu za yellow kama nguo za Wakamba. True or false? Kama nadanganya mnasema. Mtu akilia saa hii, oh sijui inasumbuliwa Peter Celestine niliona umepeleka mbio kwa gari ya miraa. Natembea mmeona kama mmefukuza huku na kule. Nimeona tu mmeshika mpaka hapa kwa mnatoa mpaka mtu kwa church. Hata hamuna utu. Which country are we? Which country are we? Mnatoa mtu mpaka kwa kanisa. Mimi kitu nawaambia tu for free. Mimi ni Mjaluo pia naitwa Emmanuel Ouma Odhiambo. Lakini mtu atanitoa mlima, labda mnichimbe kaburi. 2027 Wamunyoro mpaka kifo. Na si tafadhali, whether you like it or not.
Haya.
Muda sema hii ukabila mnataka kuweka hapa ati wewe ni Mjaluo. Why are you talking about Kikuyu? Ama Kikuyu, ama Odhiambo, ama Okoth, ama Owino. Sitan, siritan. 2027 tuko na ballot. Tutaona nani kama ni tuua utatua sisi wote na wazazi. After umevote kaa kwa nyumba. Tafuteni watoto ambao watakuja 2027, sisi tukimalizwa na Ruto tuko naye bampa. Hivi. Usijaribu kutoka kwa barabara, ni mimi na nyinyi.
Haya,
Hakuna vitisho hapa, tuna debate tu hapa sawa sawa. Tafadhali hakuna vitisho hapa na mambo mengine msiweke wana media wetu. Hapa tutaki vitisho. Sawa.
Okay, Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Haya, this is Anthony Karumba, of course, the Gen Z's national spokesperson here at Bunge. I want to start by saying this. First of all, I want to condemn with the highest terms possible the abduction of this one and only MP for Juja, Koimburi. Number one, and what I have heard many people here speak, I told you last time that we don't operate with hearsays. Number one, we know very well how crafty this rising opposition is, that somebody can even dramatically pretend to be abducted or something, and then they come and say it is government or it is so and so. So because the matter is actually under DCI, We therefore let us be patient. We're going to get the information in terms of what happened to that MP. Secondly, I want to say like this. Good people, it's about time we have politics of logic other than politics of propagandas. Remember, the only way to build our nation, it is not via complaints without bringing a solution. If we complain from January to December, it will not help us with anything. Good people, the best solution for us, as we remember, if you look at places like Western, it is very much known and its fertility with production of sugarcane. If you come to the place like Mount Kenya, there is milk, there is tea, there is coffee, and all these things. If you go to places like Nyanza, we talk about fish and the rest. If at all we discuss things that will help us grow our economy, that is the most important thing. But now the problem we have is that we have distractors who wants to use the platform of the chaos and this disorderly to channel and champion themselves and their own selfish interest. Number one, I want to tell Kenyans like this. If at all we are to bring any change, last year in the month of June, as we said as Gen Zs, we were fighting one thing called tribalism. We were fighting tribalism with the highest terms possible. And if you look at what is happening right now in our nation through ignorance, Bunge power,
Power.
Bunge power, Bunge power, Bunge power.
Power.
I am saying like this. If we condone ignorance, we will regret as Kenyans. I want to ask you a big question. Right now, what we are seeing, it is tribalism which is being revived by people coming to say, our person, our person. Right now, we have seen the one and only Riggy G talking about blaming government out of these abductions of this Juja MP. But now, if you are dealing with hearsays and propagandas, my friend, then we are killing our nation. We don't have a nation. And I want to call us Gen Zs, we know very well. It is us, the young people, who really, we are much worried about our future. And if we allow people to divide us, to bring politics of ethnicity, to bring politics of division, my good people, we are destroying our tomorrow. And therefore, let us canvass things that can help us grow our economy. Let us canvass things that can help our youth get employment. And let us talk about the unity of the nation. Thank you very much.
Thank you, Karumba. Kindly tuchukue dakika moja moja ndio Kauto atuambie.
Bunge power. Thank you, Mr. Speaker. I will be very brief so that I don't take a lot of time. Fast forward to 1963. When the colonial government approached Jaramogi and told Jaramogi, now we see your country is very ready. You have gone to the Lancaster House. You have drafted the constitution. Now take power because Jomo is in prison. But Jaramogi stood firm and said that, look here, I will not be president until my brother Jomo Kenyatta is released from prison. What do we learn from there? Wazee wetu ambao walianzisha hili taifa hawakuwa wa kabila. Jaramogi alikataa kuchukua uongozi, akasema Kenyatta akuje, akamwachia. So tribalism in this country must end, and it must end because our founding fathers, they were not tribal. So when we are dividing our politics to ethnic lines, when we are taking our politics and tribalism as a weapon, we are killing our nation, brothers and sisters. The second point, the last point, on issue of abduction. I will blame two people. Number one, I blame the National Police Commission, the National Police Service, kwa sababu kulikuwa na wale vijana ambao walikuwa wa Gen Z. Walisema ambapo walisema walikuwa abducted. Walipotoka, they have never given the people the report what happened, who abducted them, na walitaka nini. Hiyo mambo ilienda na ikagwama hivyo. So I blame the National Police Service because they are not telling the Kenyans the truth, whether these people, they are playing politics or it is true they are being abducted. So we need to get the truth, and the people will give us the truth is the National Police Service. The politics Gimmicks and the political theatrics in this country must end. Asante sana, Speaker.
Bunge power. Bunge power. Kwa bahati mzuri mimi niko na sauti. I hope mnanisikia fiti, si ndio? Mimi naitwa James Mulamba na leo niko na maswali mbili. Swali ya kwanza. Nani alisema uchaguzi Kenya lazima iende wiki mzima? Tumeona nchi zingine zinapiga uchaguzi na within 24 hours wamejua nani MP, nani senator, nani president. Kwa nini kuna ukora Kenya? Kwa nini kura za Kenya ziende wiki mzima? Nini hiyo inafanywa wiki mzima? Angalia hapa USA, country iko na population mingi kutuliko. The Americans are 330 million. 330 million. Kenya tuko 55 million. Within 24 hours America wamejua nani amekuwa president. Country iko na 6 times population tuko nao Kenya. Sisi tuko 55 million. Wameshindwa kuhesabu kura within 24 hours. Lazima kura ziende wiki mzima ndio wafanye manufacturing ya votes pale Bomas. Nyinyi mnakubali hiyo mchezo? Mnakubali hiyo mchezo? Kama America iko na 300 million people na wanaweza hold elections na watuambie nani ameshinda in less than 36 hours, hii Kenya hii tutatengeneza. Tunataka tujue nani amekuwa MP, nani amekuwa senator, na nani amekuwa president within 24 hours, na inawezekana na itafanywa. Nataka niwakumbushe 1963 hakukuwa na ukabila Kenya. Ukabila imekuja hapa ikatupata hapa 1980, 1990. Na ndio kitu tunajaribu kumaliza leo hii. Sasa kama vile tuko hapa saa hii hakuna kabila iko hapa, labda tu Wasomali peke yao. Wako Wasomali hapa.
Somali Saria.
Vile tuko hapa kabila zote za Kenya ziko hapa. Saa hii tunapendana, mnakunywa uji pamoja, mnakunywa chai pamoja. Tunapiga story pamoja, tunasema Ruto must go pamoja. Lakini tukifika pale kwa ballot, tukianza kukaribia uchaguzi, mnaanza kusema oh, huyu ni Mkikuyu, huyu ni Mjaluo, huyu ni Mkamba. Hiyo ukabila mnatoaga wapi jameni? Si hata nyinyi mnaona mko na shida? Kabla tuone shida ya wale wanasiasa, tuone yetu pia. Mtu asikufikishe 2027 aanze kukumbusha kabila yako, inakusaidia nini? Nikimaliza Bwana Spika, na sababu Gaucho wako hapa, nataka nimuulize swali moja. Huyu Gachagua hakufika 2027. Hata Muturi hakufika 2027. Kwani ni lazima Ruto afike 2027? Hakuna mahali imeandikwa ati ni lazima Ruto afike 2027. Hakuna mahali imeandikwa. Ama nyinyi mnasema aje? Najua saa hii ndugu yetu Raila ako kwa Ruto na hawezi sema must go saa hii. Najua Raila akisema impeach Ruto saa hii, hiyo ni asubuhi mapema ishafanywa. Akiambia Babu Owino peleka motion ya kuimpeach Ruto, hakuna kungojea. Lakini mimi nataka niulize hawa wabunge wengine wa opposition. Kwani pia nyinyi mnakuwa mmelalisha aje? Hakuna mbunge mmoja hivi anaweza jitolea apeleke motion ya kuimpeach Ruto. Motion ya kuimpeach Gachagua hamuku waste time. Lakini motion ya kuimpeach Ruto ndio mnataka kutuzungusha nayo. Saa hii mimi ningekuwa MP ningepeleka motion ya kuimpeach Ruto. Unfortunately mimi si MP, siwezi peleka motion. Kama walipeleka motion ya kutoa Gachagua, wapeleke pia ya kutoa Ruto. Huyo Ruto hatumtaki na sio lazima ikuwe one term, inaweza kuwa nusu term. Kwani lazima amalize term? Hakuna mahali imeandikwa lazima amalize term. Ruto ni half term president na sio lazima amalize 2027. Bana, mtusaidie hii maneno. Hata huko nyinyi mnajua tunaumia. Hata kama mnakula vizuri Gaucho, mnajua tunaumia. Hawa Wakenya wote hawa wanaumia. Huyo jamaa tumesema sio lazima 2027. Sio lazima 2027. Sio lazima 2027. Huyu Ruto hata 2026 anaweza toka. Hata kesho mkiwa serious, nyinyi wa Kenya nyinyi, hata kesho mkiwa serious, huyo Ruto anatoka. Hakuna mahali imeandikwa lazima 2027.